Nilikuja hapa last year mara ya kwanza. Pastor, nilikuwa na huzuni, nilikuwa na mtoto alikuwa ameingia college na sikuwa na pesa. Nikakuja Pastor, sijasahau hiyo siku ulikuwa na ubiri kuhusu Shadrach, Meshach na Abednego. Ukasema kuna wengine wako ndani ya moto na hiyo moto Mungu atazima saa hii. Pastor, nimeona utukufu wa Mungu. Msichana wangu amesoma kimiujiza. Ikafika last semester alikuwa na sit final exams na alikuwa na fee balance. Na wakasema lazima ilipwe yote. Nikapiga simu jioni, nikaongea na Pastor James. Nikamwambia, maana mtoto alikuwa sasa anataka kurudi nyumbani. Nikamwambia huwezi rudi nyumbani. Mungu aliyeanzisha lazima ataikamilisha. Tukaomba na Pastor James. Kesho asubuhi nikaondoka nikaenda shuleni. Nikapata principal yao alikuwa mkali, hataki kusikia chochote. Pastor, nilikuwa na prayer cloth na living water. Nikaingia, tukaingia wazazi wanane. Akanitoa nje, hakuniongelesha, akabaki na hao wengine. Nikaenda nikakaa nje kidogo, akatuma soja, akaniita. Akaniambia, Mama Blessing, hebu kuja. Tukaingia na mtoto, akaulizwa admission namba yake, akasema. Alipoangalia akasema, mama, sasa unataka tufanye aje? Enda ulipe kitu. Nikamwambia mi hata sina chochote ya kuenda kulipa. Akaniuliza unatakaje? Nikasema nimekuja mtoto afanye mtihani. Pastor aliniangalia akaniuliza, mbona umekuja kutafuta vita kwangu? Nikacheka tu, sikumjibu chochote. Akaniambia ambia mtoto alete hiyo karatasi. Pastor, balance ilikuwa nyingi, akastuka amepiga rubber stamp pamoja tata. Na mtoto mwenye alikuwa anafuata msichana yangu pia akaingia akituona hivi. Yeye pia akaambiwa leta hiyo yako. Pastor alimpigia, alifanya mtihani na hiyo balance, hakuniitisha chochote.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amemaliza na tena shule tena ndio imempea attachment, Pastor. Wakati watoto wengine walikuwa wanatafuta attachment nje, akapigiwa na principal akaambiwa usiende nje.
Apate kazi ya kujenga nyumba ya maana kwa jina la Yesu.
Amen, Pastor.